Habari saizi bana?
Salama salama, kwema kabisa, alhamdulillah.
Kwema? Mambo anasemaje? Okay, tumetoka kuangalia game kati ya Coastal Union pamoja na Simba.
Naam,
Na matokeo mpaka sasa hivi ni 3-0. Mukwala anatupia chuma tatu kambani.
naam,
Hebu niambie kwanza kiwango chake umekionaje?
ni kizuri sana. Mukwala kiwango chake ni kizuri kabisa kabisa. Mukwala ana uhakika kwa sisi wana Simba, kwa kweli tumemfurahia sana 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 kwa kiwango alichokionyesha leo, ni kiwango kizuri kabisa. Hata Kibu naye vile vile na wengine wote wameshirikiana kwa kweli vizuri. Leo Simba imecheza kimpira, yani kitimu. Naam.
Ushindi huu wewe kama mwana Simba umeupokeaje kuelekea tarehe 8 dhidi ya mtani wako?
Hii taarifa kwanza tunawapa ndugu zetu hao watani wa jadi kwamba wajiandae vizuri sana, kwa sababu Simba ya leo sio ile ya juzi. Hii Simba ni Simba kweli, ndio maana mpaka kimataifa ipo. Wenzetu wamekwenda wamenusa tu, yani wameishia nani makundi, lakini hawakuweza kusonga mbele na miaka yao yote ni hivyo hivyo.
Sawa. Sasa hivi ligi yetu inaonekana ina ushindani sana, kila game ni fainali. Nyinyi kama wana Simba inaonekana mnatafuta ubingwa kwa nguvu sana. Ubingwa mnauona kweli?
Hapana, si hatutafuti ubingwa kwa nguvu, tunautafuta ubingwa kwa mpira, kwa kucheza mpira, na kama jinsi ulivyoona leo, unavyoona leo jinsi nani Simba wanavyocheza, nafikiria kwamba ndugu zetu hao watani wa jadi wajiandae kabisa kwa safari hii. Maana yake safari hii sisi tunacheza kimpira, hatuchezi kwa nguvu, tunacheza kimpira.
Wakati game inaanza wewe dhidi ya Coast ulitarajia unaweza kupata matokeo haya?
Tena haya naona kama ni madogo kwa sababu Simba wamepoteza nafasi nyingi sana, lakini mashallah hata hizi tatu zinatosha. Zinatosha kabisa. Zinatosha.
Tarehe 8 Yanga atakuwa nyumbani, wewe utakuwa ugenini. Hauna hofu yoyote mwenzako akiwa?
Sina hofu ya aina yoyote. Sina hofu. Kokote wapeleke, sisi tutacheza nao, ikiwa nani taifa, ikiwa Chamazi, popote. Hatuna hofu kabisa. Kwa kikosi tulichonacho sasa hivi Simba na kimesha kusanyika pamoja, kwa kweli kinafurahisha sana. Na watakia wana Simba wote siku hiyo tushiriki kwenda kuiona Simba.
Kwa hiyo ile kauli ya kutengeneza timu sasa hivi tumeshaitoa
Hatujaitoa kwa sababu ndio mwendelezo wenyewe wa kuitengeneza Simba, lakini mpaka hapa ilipofikia ni kama 70%. 70%.
70%.
Naam.
Okay, sawa. Maoni yako kwa viongozi wa Simba na benchi lote la ufundi tarehe 8, wewe unatarajia kikosi gani pale kipangwe pale uwanjani?
Na mimi nafikiria kwamba Simba hakuna kikosi cha kwanza wala cha pili, kwa sababu wote wanafanana, wanalingana viwango. Kwa hiyo mimi nafikiria kwamba yoyote atakayewekwa siku hiyo wote watakuwa ni wazuri tu kwa sasa hivi.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba okay, kwa hiyo kikosi chochote ambacho kitaanza, lakini mimi nazungumzia sasa maoni yako wewe. Unatamani kikosi gani kikianza, labda mchezaji fulani akianza, mchezaji fulani na vitu kama hivi?
Nasema hivi, wa kwanza awe huyu goalkeeper namba 1 ambaye ni wa Simba, anaitwa nani huyu nani?
Kamara.
Musa Kamara. Shabalala sikose, Kibu, huyu bwana amefunga goli 3 nani Mukwala, huyu nani Mpanzu asikose na wengine, manake majina yote wote siyajui, lakini hao nawafahamu, na wale ambao tunasema ndio ambao huwa wanacheza kila siku kwa kuionyesha Simba kwamba inajua, basi wote wacheze.
Na jana Yanga amefunga goli 3 kama ambazo za leo hivi. Na baadhi ya wachezaji walikuwa nje kama vile akina Pacome na watu wengine akina Jobu na vitu kama hivi. Hii ina maana gani? Wanawasubiri kwa hamu sana tarehe 8 ama ni vipi?
Wao watusubiri, wasitusubiri, sisi tunawatandika siku hiyo. Tarehe 8 mapema, ushindi mapema. Wajipange, sijui wameacha nani wasicheze. Yani sisi tarehe 8 tuna uhakika wana Simba kwamba tunatoka na ushindi. Na hawa Yanga tutawaacha kwa pointi 2 mpaka tunachukua ubingwa.
Usiniambie bana, yani kivipi sasa wakati sasa hivi wewe unajua ndo anaongoza pale juu?
Sasa mimi leo si nimemaliza, nimecheza moja, si bado nani mechi 2.
Bado moja, lakini na moja ndo anakutana yeye sasa.
Bado moja. Ndio hiyo tunachukua pointi 3 kwake. Kwani ina nani na ubishi hiyo? Hiyo haina ubishi, na ni pointi 3 lazima tuzichukue kwa Simba, kwa Yanga kwa goli 2.
Na kama atachukua yeye? Na kama atachukua yeye?
Hata wala hawezi kuchukua. Na uhakika hawezi kuchukua.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu Simba iko vizuri. Simba ni nzuri na kila mwana Simba alipo anajua kabisa kwamba Simba ni nzuri.
Sawa. Tumeona uwanja wa Tabora umefungiwa. Kwa maoni yako, unadhani ligi yetu Shida iko sehemu gani?
Shida iko kwa viongozi wa viwanja, kwa sababu kunaambia kwamba Tabora uwanja umefungiwa jana, wakati muda wote huu watu wamecheza jana, ndio wanasema kwamba uwanja umefungiwa. Mimi naona hapa kwa kweli mimi haingii akilini. Labda kuna mambo fulani fulani kwa ajili ya kuweza kuitengenezea Yanga, lakini mimi nawataka wana Chamazi hawa nani hii timu ya Chamazi nani hawa nani Azam, na wataka kwamba wao wachague uwanja wa Chamazi kwa sababu wao ndio wenyeji. Uwanja waliokimbia basi wawarudishe kule. Yanga wapelekwe Chamazi.
Yanga wapelekwe Chamazi?
Ndio, kwa sababu nani Tabora uwanja wao umekataliwa na zile goli tatu waliwafungia nani Chamazi, kwa hiyo wawarudishe pale pale Chamazi.
Kwa nini? Yaani sasa kwa maana kwamba yako unawashauri Tabora wapeleke Yanga.
Na washauri Tabora, wawarudishe nani Chamazi kwa sababu wao ndio watakuwa wenyeji. Uwanja waliokimbia Yanga basi warudishe kule kule.
Unadhani kwa kikosi hiki ambacho sasa hivi Yanga wanacheza hivi kwa mpira huu watafungwa tena?
Wana kikosi gani hawa? Mimi siku zote nawauliza, nyinyi mnajua mpira wa ndani, mbona nje hamuendi? Hawa hawajui isipokuwa wanajua mpira wa mipango tu basi. Mambo ya media nini ndio kitu wanachoweza, lakini kwa mpira wa ndani hajui mpira. Yanga hajui mpira kabisa.
Uhakika?
Hakika kabisa hawajui.
Lakini sasa hivi ndo anaongoza na ana mataji na mataji mengi kwa ligi ya ndani.
Kuongoza sio sababu, kuongoza sio sababu. Kwani Yesu ndo alianza bana 1935, sisi tumeanza 1936. Kwa hiyo lazima tushinde makombe kwa sababu sisi tulikuwa nani, wao wameanza na sisi ndio tumefuata. Kwa hiyo lazima atakuwa na makombe mengi.
Okay. Basi sawa bana, nikutakia maandalizi mema kuelekea tarehe 8.
Asante sana, asante sana, asante sana wana Simba wote.
Asante sana.
Asante bwana.